Ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenasa katika mashimo. Ina maana adui huwa anatengeneza mashimo. Adui ana tabia ya kutengeneza nini?
Mashimo.
Mashimo. Na yale mashimo akiyatengeneza, watu wananasa kwenye yale mashimo. Kwa hiyo yanakuwa kama ni mipaka ambayo inazuia wale watu wasifanye nini? Wasiende mbele. Inazuia watu wasifike kwenye hatima yao, wasiifikie ile destiny ambayo Mungu amewapangia. Kwa sababu mashimo, ukishatumbukia kwenye shimo ule tayari ni mpaka, huwezi kwenda mbele tena zaidi ya lile shimo, unakuwa umeshazama. Ndio maana ukishazama huwezi kwenda mbele. Kwa hiyo maadui wanachokifanya wanatengeneza mashimo, na yale mashimo wanayotengeneza lengo ni kutunasa ili tusiende mbele. Kwa hiyo usipoyashughulikia hayo mashimo unapata shida, na muda mwingine lazima useme mashimo walioyaandaa watumbukie wao wenyewe.
Mm.
Na mashimo mengine ni makaburi, ni makaburi kabisa.
Mm.
Ndio maana unakuta mtu mwingine alikuwa na malengo mazuri, anapoanza kuwa na maendeleo tu anazamishwa kwenye shimo, anakufa kabisa. Kwa sababu lengo la shimo ni kuzama ili ufe. Usio kafikiri kwamba shimo linaweza ikawa na lengo la kukufanya wewe utatoka tena mle. Na likishawekwa shimo pale, ukishazama kwenye shimo, kuna mlinzi anawekwa pale ili usitoke kwenye ile shimo. Umeelewa? Kuna watu walikuwa na malengo mazuri, ukashangaa amekufa ghafla, ameingia kwenye hilo shimo ambalo ni kaburi na ndoto zake zimeishia pale. Anasema yani huyu alikuwa anakuja kasi sana, lakini ndio hivyo ameshakufa. Kwa hiyo mashimo huwa yanaandaliwa kwa ajili ya kuzuia, lakini pia kuna magereza. Anasema wamenaswa katika magereza. Yaani kuna magereza ya kichawi yanawekwa, ukiwekwa mle huwezi kutoka. Utakaposhindwa kutoka mle, ina maana basi huwezi kuendelea mbele, umeshawekewa mpaka. Hayo ni magereza. Kwa hiyo kuna mashimo afu kuna magereza. Vyote hivyo vinawekwa ili kuzuia mtu asifanikiwe katika maisha. Lazima tuhakikishe kwamba mashimo yote ya kichawi, magereza yote ya kichawi tunayabomoa ili kuhakikisha kwamba nini, tunafika kule tulikopanga kwenda. Amina.
Amen.
Tulikopanga kwenda. Lazima tusikubali kwamba kwa nini tuwekewe mashimo, kwa nini tuwekewe magereza, kwa nini tuwekewe mipaka ambayo inazuia sisi tusisonge mbele. Amina.
Amen.
Nafikiri habari ya mashimo na magereza umeelewa vizuri.
Amen.
Amen. Amen.